Alaihi wasallam alisema, nitaenda kama story ili tusichoke. Afdalu yaumin tala'at fihi shams yaumul jumaa, yaumun khuliqa fihi Adam wa udkhila aljannata wa uhbita minha. Siku bora yenye kuchomozewa na jua ni siku ya Aljumaa kama leo. Ni siku ambayo Mwenyezi Mungu alimuumba mzee Adam alayhi salam, na hata kuingia peponi aliingia Ijumaa. Lakini pia kutolewa, kwa sababu tutakazozitaja baadaye, pia alitolewa siku ya Aljumaa. Mwenyezi Mungu hizi siku aliziumba siku aliumba mbingu na ardhi. Maanake mwingine anaweza akauliza hizo siku na tarehe zilipatikana wapi? Hizo siku na tarehe zilipatikana wapi? Inna iddata shuhur inda Allahi 12 shahran, idadi ya miezi kwa Mwenyezi Mungu ni 12. Na katika idadi hiyo akaeleza kuna miezi minne mitukufu, lakini lengo la kuumbwa tarehe litaalamu adada sinina wal hisab, kujua idadi ya miezi na hesabu mbalimbali. Kwa hiyo siku zilianza siku ya kuumbwa mbingu na ardhi. Kwa hiyo siku zilianza kabla ya kuumbwa mzee Adam. Na tuliona ardhi iliumbwa takriban siku ya Jumamosi, miti iliumbwa siku ya Jumatano, majabali yaliumbwa siku ya Jumatatu, mitihani iliumbwa siku ya Jumanne, wa khalaqa an-nur yawm al-khamis, siku ya Alhamisi ikaumbwa nuru, wa khalaqa Adam bil asri yawm al-juma. Mtume anasema mzee Adam akaumbwa wakati wa alasiri siku ya Ijumaa. Lakini kabla ya kuumbwa Adam walikuwepo malaika watukufu, malaikatu mukarrabina ila Allah, malaika waliokuwa karibu na Mungu. Wanasema watu kutoka Yemen walikuja wakamuuliza Mtume, aina kana rabbuna jalla jalalu, alikuwepo wapi Mungu wetu zamani? Maana hapo zamani hakukuwa na milima tunayoiona wala majabali. Kana Allah, alikuwepo Allah pekee. Kana fil faragha, alikuwa katika faragha zake, lakini baadaye akaiumba arshi. Wa kana arshuhu stawa ala alma, ikawa arshi yake iko juu ya maji. Baadaye wa khalaqa alkalam. Lakini iko hadithi ya Sayyidina Abdullah anasema, awwalu ma khalaqa Allahu fil kaun khalaqa alkalam, awwal ma khalaqa Allahu khalaqa alkalam. Cha mwanzo Mwenyezi Mungu alichokiumba katika hii dunia, aliumba peni, aliumba kalamu. Fakala lahu uktub, akaiambia sasa andika we kalamu. Fakataba makadiru kulli shay'in min awwali sa'atin ila qiyami saa, ikaanza kuandika mambo yatakayokuja kujiri katika ulimwengu huu toka ulimwengu unaanza mpaka siku utavunjwa, utaondoka. Iko siku ulimwengu utaondoka, na siku hiyo ndio inaitwa siku ya Kiyama, siku ya kisimamo. Hicho ndio cha mwanzo kuumbwa. Baadaye Mwenyezi Mungu aliumba sasa viumbe, lakini kiumbe alioanza kumuumba alikuwa ni Adam. Akawaita malaika wake wa karim, akiwemo Sayyidina Jibril, Mikail, Israfil alaihim salatu wassalam. Mwenyezi Mungu akawataka kama shwera zao malaika, akawataka shwera zao malaika, na ziko aya mengi sana zinazomzungumzia Sayyidina Adam, lakini tuchukue hizi tu katika Suratu Baqara. Wa idh qala rabbuka lil malaika, idh ni harufu fujai, kwa ghafla tu, kumbukeni alivyosema Mola wako kuwaambia malaika. Hapa mtume anasimuliwa, wa idh qala rabbuka ya Muhammad, Aliposema mlezi wako we Muhammad lil malaika, lakini khitabu hii anawaambia wale malaika, inni ja'ilun fil ardi khalifa. Naomba upigie mstari hicho kifungu. Nataka kumleta khalifa. Khalifa ina maana nyingi, lakini maana pana ya kwanza, khalifa ni anayemkhilifu alioondoka. Si unaona hawa makhalifa wa Mtume Muhammad, Khalifa Abubakar, Khalifa Umar, Khalifa Ali, Khalifa Uthman. Kwa nini wameitwa makhalif? Kwa sababu wamekuwa viongozi baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufanya nini? Kuondoka Mtume, rehma na amani ziwe juu yake. Kwa hiyo hawa waliitwa makhalifa. Sasa hapa tuweke akiba mbele. Mwenyezi Mungu ataka kuleta mtawala mwingine. Nani alikuwepo kabla ya Adam? Ili swali tutakutana nalo huko mbele, huko njia ya Tabata lini tutakutana nalo baadaye. Ila tuwe hadhiri, manake hata kama kuna penye swali tunachomeka hapo. Hii inaenda kama stories, na hii ni story. Wa idh qala rabbuka lilmalaika, kumbukeni alivyosema Mola wako kuambia malaika, inni ja'ilun fil ardi khalifa, mimi nitaka niweke mtawala, niweke kiongozi. Khalifa ni kiongozi, lakini nitaka nimweke. Wakasema au wakajibu hao malaika, wakaujibu kwa swali, atajalu fiha, yani hal tajal fiha, je, unataka uweke tena katika hii ardhi, man yufsidu fiha, atakayefanya ufisadi, atakayefanya fujo, wayasfiku dima, na akafanya safaku dima, akaja kumwaga damu. Wanataka kuweka kiumbe huyo, taka kuja kumweka mtu atakayefanya ufisadi na akafanya umwagaji wa damu. Kwa nini ya Arhamar Rahimin unataka kumuumba mtu wa system na sura hiyo? Una shida ya kuabudiwa, sisi hatutoshelezi, au sisi tumekuwa muqassarina fil ibada, pengine tumepunguza kitu katika ibadati. Si tunavyojua sisi, nahnu dawabina fil ibada, tunaogelea tunapiga mbizi katika ibada, na kuna mtu atakayemcha Mungu kama malaika. Malaika jamani ni wanatisha. Sisi tunasali, tunarukuu na tunasalamu, unaenda kupumzika. Tunaambiwa na watu wa fiqh ya tahrimu hatakbir wa tahlilu hataslim. Sala kuhirimia kwake takbira tu, kuihalalisha isha salamu, wao wana cha salamu. Yaani utakuta maisha wamesimama na wahitaji kunywa wala kukaa wala kupumzika. Wengine wamerukuu, wengine wako sujudu tokea dunia inaumbwa. Si mchezo. Hata Mtume alipokwenda Isra na Miraji safari hii sallallahu alaihi wasallam, sasa wale waliosujudu watamuonaje? Basi ndo wakanyanyuka kidogo, kumpa salamu afu akasujudu. Na sisi tushapata katika sala yetu jalsatan khafifa. Unaona mchezo? Wako wanaosema rabbana lakal hamd, wako wanaosema subhana rabbiyal a'la bihamdi, wako wanaosema subhana rabbil azim wa bihamdi. Wanasema tasbihu indahum katanafusu indana. Unajua kuingiza hewa ndani na kutoa nje, basi vile wanavyomtaja Mwenyezi Mungu kama mimi na wewe tunavyo kuingiza ndani na kutoa nje, amna mapumziko. Mimi na wewe utaambia da jamaa anamswalia mtume yule shemu hii akamswalia mara 300 na kanyuti hapo hapo. Sasa hatajalu fiha man yufsidu fiha wa nahnu, na sisi nusabbihu bihamdika, tunakusabih subhanallah, tunaleta tahmidi zetu alhamdulillah, wa nuqaddisu laka, na tunakutakasa Mola wetu. Kwa nini unataka kumleta mwingine atakaye kuja kufanya balaa zote hizi? Nahnu nusabbihu bihamdika nuqaddisu laka. Jibu lake akasemaje? Qala inni a'lamu ma la ta'lamun, So mimi najua msoyajua. Huyo ninayemleta huyo atakuja kumzaa Mtume Muhammad. Huyo ninayemleta watatoka auliya Allah kama kina Sheikh Omar. Huyo ninayemleta huyo watatoka masahaba na mitume. Inni alamu. Angalia hii khutba hii, Qur'ani bwana ina kumbukumbu kubwa sana. Unajua Qur'ani ina mafungu matano. Fungu la mwanzo tauhidi. Yaani ukitaka kujua zile silaha za kumtukuza Mungu, kumfanya mpweke, isome Qur'an. Zaidi ya aya 700 tauhidi tu. Kundi la pili tabshir. Yaani ukitaka utamu wa pepo na details zake zote, hakuna kilichonyimwa humu, utaona. Kundi la tatu indhar, maonyo, makemeo, habari za motoni. Kundi la nne qasas, historia. Yaani historia za umu ina historia za kila upande. Kundi la mwisho dua. Ukiwa na matatizo utaka kuomba umu. Tamam. Sasa mambo hata asema hal ata ala al-insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Je, haikupitia zama ndefu? Dahar ni miaka mingi sana, dhikri ya binadamu haijakuwepo. Sasa haya mambo hichi kikao sisi tulikuwa hata hatuna mpango wa kuletwa, lakini leo tunasimuliana. Angalia fadhila za Qur'ani, utafikiri sisi wa zamani. Na usione haya tunaosimuliana ukaona nyumati zilizopita zinajua. Wallahi wengine hawajui kabisa. Watu wa Nabii Musa hawajui habari za kina Sayyidina Saleh wala Sayyidina Ad, hawajui. Ila sisi kina Sheikh Kitunguu tunajua, au vipi? Unaona elimu ndogo hii? Nikupa ushahidi. Wakadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada 'ala nnas. Shuhada 'ala nnas. Umeona bwana? Wayakuna ar-rasulu alaykum shahida. Sisi mtume atatutolea ushahidi, lakini sisi tutashuhudia nyumati zingine. Wenyewe watashangaa, bwana, kumbe madudu yetu wanajua hawa jamaa hawa. Inni a'lamu ma la ta'lamun. Mimi najua msio yajua. Sayyidina Adam hakuumbwa na udongo mmoja tukauchota hapa, isipokuwa aliumbwa na system za udongo tofauti. Kuna tin, kuna tini laziba, kuna hamain masnu. Hizi zote ni stage za udongo. Inna khalaqnahum min tini lazib. Na hii udongo tofauti imesababisha watu pia kuja katika shkalu mutanawia, tabia mbalimbali, rangi mbalimbali, taifa mbalimbali. Lakini wenyewe wanasema alikuwa ni mweusi. Alipoleta ule udongo, bwana udongo wewe umeweza, basi na kuongeza cheo, hata uhai wao utatoa wewe. Sasa wewe utatoa. Akaumbwa Sayyidina Adam. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, mzee Adam aliumbwa kwa mikono yake miwili Allah. Khalaqallahu Adam biyadaihi. Hatumaanishi Mungu ana mikono miwili, lakini anaongea kwa kadri ya akili zetu. Ndio ilitajwa hivyo. Akamuumba. Yani sisi wengine ni neno, ni tone, lakini yeye kapata fadhila. Sasa Mwenyezi Mungu yeye ndo asani'ul masnu, kila kilichodesainiwa yeye ndo muasisi. Kitu kitakachoumbwa na mikono yake ufikiri kitakuwaje? Kwa hiyo huyu alikuwa mzuri, usifananishe na binadamu yoyote dunia nzima. Wala usiniambie Nabii Yusuf mzuri. Kwa uzuri atamzidi wapi kumzidi Sayyidina Adam? Na kati yeye ndo asili. Ushai kuona photocopy ikashinda kitu original? Wanasema ile kuumbwa kwake kana timthalan 40 sana. Mwenyezi Mungu akawa amemuumba kama sanamu tu kwa mwendo wa miaka 40. Hana roho, hana chochote. Ila alikuwa anaonekana na tobo kubwa mdomoni mwake mpaka sehemu yake ya makalio yake. Basi huyu mzee aliumbwa na alikuwa ni mkubwa sana kiumbe huyu. Wasema fitul kana 60 dhira'an wa fi ardhan 40 dhira'an.
Alikuwa mrefu mwendo wa mita 60. Leo mzee Adamu angekuwa hai hakuna mtu angemuona uso wake. Na angekuwa anakuja kumsalimia Sheikh Omar Muia ungemuumiza mgongo huyu mzee, maana si mchezo. Anasema binadamu wa zamani na sisi kama kondoo na sisimizi. Kama kondoo na sisimizi. Binadamu wa kale walikuwa wakubwa, lakini wanasema binadamu mazala yanqus mundhu dhalika, hajaacha kuwa mdogo mdogo mpaka leo. Ndio unakuta enzi hizo mtoto anayezaliwa mchanga labda ndo kama mie, lakini sasa hivi unaambiwa nina mtoto na pengine nataka kujukuu mzee Adam. Sasa wakati wa kuumbwa, ataanni min Allah, upole unatokamana na Allah. Allah hana haraka, hakuwa na roho, hakuwa na chochote. Miaka 40 malaika walikuwa wanazunguka kutizama lile sanamu la mzee Adam, wanashangaa yukoje huyu kiumbe wa vipi huyu? Wanasema na huyu Azazil naye akawa anapita pita. Sasa wenzio wanaangalia tu, wanasema baadhi, naye akawa anashikashika embu embu embu, mara mpaka akatia dole lake hapa kwa kitovu. Bwana hii, bwana hii, noma hiyo. Umeona, akawa ameharibu hapa. Lakini alhasil akawakusanya malaika wote, akawaambia msiwe na wasiwasi kuhusiana na kiumbe huyu, liannani raaituhu ajwafu lan yatamallak, huyu ni kiumbe dhaifu, hawezi kujimiliki, ni kiumbe mdhaifu, na mimi naweza nikacheza na mwili wake ninavyotaka bila yeye mwenyewe kujua. Na kweli Mtume kasema inna shaitan yajribu majra dam, shetani ana uwezo wa kupiga mbizi katika mishipa yetu ya damu. Shetani ana uwezo wa kumpuliza mmoja wetu makalio yake ndani ya sala. Ikiadhiniwa adhana anakimbia, ukishafunga anarudi, afu anafanya vitu kama hivi. Hadithi ya Mtume inasema huyu mimi kwa udhaifu aliokuwa nao na kuambieni msiwe na wasiwasi, kama mimi nitaendelea kuwekwa kiongozi la uhlikanna, nitahakikisha huyu mpaka nimmalize, mpaka nimuue, na hakikisha hatobaki salama. Lakini kama atawekwa eti sisi yeye ndo mushirifu wetu tumheshimu, ndo mudiri, la uasiyannahu, mimi nitamwasi, sitojali lawama ya mwenye kulaumu. Yani mambo hayajakolea vizuri, ashadhihirisha chuki, ashadhihirisha hasad. Ndo pale Mwenyezi Mungu akasema inni a'lamu ma tubiduna wa ma kuntum taktumun, najua yale mnaonidhihirishia na yale mnaonifichia, akikusudia ile hasadi ya mzee Azazili kwa huyo kiumbe. Wanasema baada ya mwaka wa 40 Mwenyezi Mungu akaanza kumpuliza roho huyu baba yetu, na roho inavyoingia mwilini iliingia kidogo kidogo, hata siku ya kuondoka haiondoki tu vap, pia inaondoka kidogo kidogo. Mtu anayekufa jamanini, inaanza kufa miguu, kwa sababu anakuja malaika kuifunga kwenye kidole cha mwisho, anaanza kuitoa roho. Inatolewa na malaika 15. Malaika 15, watano wanakuja mpaka magotini, watano wengine wanakuja kukokota mpaka kiunoni, watano wengine wanakuja mpaka mitulinga ya shingo, ndo anakuja malakul mauti mwenyewe kumalizia. Na safari ya shida kidogo. Roho ina shida, ni kumwomba Mungu aitoe ukiwa uko salama. Lakini ukishaanza tu kutolewa roho, jicho moja linaona kumbukumbu zako tokea unazaliwa. Ili linakuhuzunisha, make unaona naingia gesti pale, nakamata mke si wangu pale, afu roho inatoka. Maiti anakuwa na huzuni ya mambo mengi sana. Na jicho la pili limepiga kamera yake, unaona unakokwenda. Sasa hasa pasiwe pazuri, na unataka useme jamani. Sasa ukisema Mungu anakufunga hapa, unakoroma. Situachie huzuni na stress sisi. Maana wewe ndo baba yetu, afu useme naenda kuchoma, ufikiri itakuwa tutalia mara ngapi sisi? Lakini kwa sababu hatujui tunapumbazana, inshallah muombe mzee wako dua, muombe babu yako dua, lakini kumbe yupo kwenye kikango huko. Unalia tu ile kukutoka, usilie mengi. Usilie mengi. Ndio maana ukiwa mtu wa imani imani, Huridhiki, kila saa lazima umtilie mzazi wako dua kwamba Lakini ishara ziko, mtu akiwa mwema anaona kwanza yale, alafu la pili anaona anakokwenda, lakini pia innal ladhina qalu rabbuna Allaha thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaika. Ile safari kwa sababu ni nzito, ile unakufa wanakuja jopo la malaika. Malaika anakuambia unaona mambo, unamuona ibilisi live, hujai kumuona, unaona vitu. Alla takhaf, usiogope, yani huko kuko poa sana. Wala tahzan, usihuzunike huko, kuna nyumba haijaisha. Maana nabnaul buyuta wanamuta, subhanallah, man la yamutu banu wala sakan. Mke wangu bado hajazaa sijaona, usihuzunike. Kisha wanakupa confidence, nahnu awliyaukum fil hayati dunya. Wewe ni wasiwasi wako, si duniani tulikuwa tunakusaidia kazi. Malaika wanasaidia kazi, ujue. Ukiwa mtu wa msikitini, ukilima wanakusaidia, unaona kidogo nishamaliza ili uwahi msikitini. Hawataki kukukosa msikitini. Kwa sababu kuna malaika special wanatafuta hilaku dhikr, vikazi vya watu wanaofanya dhikri. Wakiviona wanaambia halumu ila hajatikum, njoeni jamani. Kuna darweshi hapa kajipinda kidogo, tukusanyike naye. Sasa wakija msikitini hawaja kuona twalibu. Yuko wapi huyu jamaa? Anakata maboksi huko Kariakoo. Kamsaidieni haraka haraka. Unakuta ili urudi. Sasa ambia wewe ulikuwa utuoni tu, sisi jamaa zako. Wa abshiru. Angalia furaha inaendelea. Furahi. Nyuma kuna pepo umeahidiwa. Yaani wewe mbona una wasiwasi? Angalia. Unaoneshwa. Sasa unakuta. Yaani unaomba ufe haraka. Nife haraka ili uwahishwe. Siku moja kuna mzee wangu mmoja. Alafu Mwenyezi Mungu hajatuachia huru jambo la roho bwana, siri yake. Hata hujui unakutwa na nini mpaka unakauka. Yaani roho ndo bidhaa yako, ikitoka tu unanuka. Na ikitoka si kwamba ni amani, mwili ule una majeraha. Hata wale waosha maiti si tushaoshaosha, ukimwagia maiti tumboni unaona kama kuna nguruma, kama baadhi wanasema ile roho wakati wa kuosha yarudi, alafu yalalamika, jamani, shweya shweya, kalil kidogo kidogo. Umo mna maumivu, fihi alam bi khuruji ruhu, fihi juruhu, mna majeraha umo kwa kutokwa na roho, sheni kidogo kidogo, roho zingine zinatolewa na minyororo. Sasa mzee Adam alayhi wa ala nabiyina salatu wasalam, roho yake ilianza kuingizwa kidogo kidogo. Kwanza ilianza kwenye unywele, akawa anahisi nywele, ikaja hivi hivi mpaka kwenye macho. Ilipofika tu kwenye macho, si unajua binadamu hana subra, fafataha ainai, akafungua macho, akaanza kuiona dunia ya huko hivi, ikaja mpaka kwenye ulimi kidogo kidogo. Yani roho inaondokaga kidogo kidogo, hata kupooza ni alama ya kuondoka, yani unakufa baadhi ya maradhi. Mimi mara nyingi nimeshuhudia sana watu wanaokufa, lakini bali ya hivyo pia mimi ni daktari wa tiba za kisuna. Kwa hiyo ukiwa daktari, yani unatibu watu hawa, ima apone ima afe. Kwa hiyo watu taabani mara nyingine unakutanishwa nao. Watu lishawashinda hospitalini, unaitwa shekhe njoo. Ukifika ukishika ule mguu huu wa juzi. Walikuja watu hapa na bajaji, historia yao, shehe tushamaliza Muhimbili, tumeambiwa tuondoke, ndugu yetu anaumwa. Na huyu mtoto ilikuwa ni degedege tu linamshika hivi. Sasa shekhe, hili litakuwa ni shetani. Yule mtu alipokuja, binti maskini, nikamwambia ndio hivyo. Mtoto anaumwa ndio tokea juzi hivi, ana hali mbaya mahututi. Nikapeleka mikono yangu chini tu, nikapeleka mikono yangu chini, imepoa. Nikagusa moyo unadunda, nikajua hii safari. Kawekea mkono kichwani, kamsomea somea dua pale. Wakaniambia shekhe, hautupi dua, hautupi dawa. Nikamwambia hii dua inatosha. Shekhe, shingapi? Nikamwambia inshallah majanan, sitoe sadaka. Nilivyokatalia kutoa sadaka, mama akaanza kulia. Analia. Akaambia sasa unalia nini? Ambia ustazi kakataa kupokea sadaka, kisha ona mwanangu anakufa huyu. Nikamwambia mama, hafi. Hafi huyu mdogo wetu tunamsaidia. Hafi huyu mama.
Niambie kweli ustadhi, niambie kweli. Nikamwambia mama mzima huyu, we nenda. Wakaondoka bwana. Usiku ananipigia simu, shehe, binti kafariki. Nikamwambia pole. Ile simu inaingia tunajua tu ananiambia nini. Ni ile kuharakisha tu asifie hapa au asifie kwenye gari. Lakini roho ilihama mdogo mdogo, mdogo mdogo. Na mtu akitaka kufa kwanza anapona ghafla. Alikuwa hali siku hiyo anakula hatari. Hiyo safari. We mtu ameshikwa na kensa na nini? Si unaona hata Mtume bwana sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa kila akisimama anadondoka anazimia. Watu wamekusanyika msikitini wanauliza, bwana vipi? Hajaamka bado, watu wanalia tu Madina. Vipi? Kazimia kabisa. Wanauliza, hebu mguseni ana hema. Huyo mama Aisha anaposema, hebu mguse huyo mumeo basi tuambie na wewe. Ana hema Mtume. Watu wanalia tu hivi. Ilipofika siku ya 11 mwamba akasimama. Asubuhi mpaka jioni hajazimia. Akatembea na msikiti, akatembea na ukuta wa msikiti mpaka alipofika kwenye dirisha. Maana dirisha lake na msikiti wake ni moja. Ni moja dirisha lake. Si ndio ile mambo ya itikafu asema la yudkhila rasahu. Mtume aliingiza kichwa chake, maana itikafu hutakiwi kutoka nje ile ya Ramadhani. Akamwambia Mama Aisha njoo mchane. Alibaki mwili msikitini. Mama Aisha akaja akawa torajiru anamchana pale pale. Sasa siku ile ya 11 Mtume sasa, maana alikufa siku ya 13 tokea kutoka huko Maka na homa lake la kichwa. Hakuzimia, akasimama akawaona masahaba wafanya dhikri wamekusanyika Muhajirina. Mtume alipowaona akacheka, maana yeye alikuwa akifurahi, uso wake unakuwa kama Lailatu Rabia, kama ule mwezi 14. Alafu wanasema qalqita, yani utamjua akiwa na furaha. Basi akaanza kucheka Mtume, afu akamuita Saida Aisha, Aisha njoo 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 njoo. Ile njoo huko msikitini hizo kelele, la ilaha illa kapona. Kapona wapi? Njoo njoo. Mwangalie Abu Darda, mwangalie Abu Huraira, mwangalie Abdullah bin Rawaha, mwangalie Mus'ab bin Umair, mwangalie. Yani anamwambia kwamba kumbe hata nikiwa naumwa hata nikifa wanaweza bwana kuendeleza dini. Ili linamfurahisha Mtume hatari. Yani ukishika taka za dini, hadithi sahihi mbili imo, anapelekewa mpaka kaburini kwake, anafurahi kutwa nzima. Angalia. Yani alikuwa hatuamini kama watoto. Mpaka Sayyidina Abubakar akasimama akamwambia Mama Aisha, alikuwa na mke mwingine nje ya Madina. Akamwambia mama yako hapa katikati sijaenda kumpa zamu kwa sababu ya maradhi ya mumeo. Sasa tunamuona kidogo kasimama, sasa niachie na mimi kidogo niende huko. Akamwambia baba nenda inshallah. Hata Sayyidina Abubakar ametumaini mtume mzima. Anakufa Abubakar yuko nje. Na yeye ndo mzee tegemezi. Hana wasiwasi. Tumeona leo kashinda vizuri. Hii ni dalili ya kuondoka. Dalili ya kuondoka. Basi sahaba wakaanza kuparaganyika. Na mara nyingi mtu mkubwa ikiwa hivyo, watu wanaondoka ili wasimsumbue, kwa sababu pia kuna shida vile vilio vinavyotawala wakati wa kufa vinamsumbua sana maiti. Haitakiwi ulie kupitiliza namna hiyo. Marehemu bibi yangu mimi, huyu ni anko wangu, huyu anaishi Dar es Salaam. Siku anakufa mimi nilikuwepo. Mimi nilikuwepo. Kwanza asubuhi yake namuaga kwenda skuli, anaambia hata mimi nataka niende shule zote. Akamwambia sasa wewe mwenyewe huoni hapo ulipo, unaenda shule gani? Akamwambia hata shule aliyokuwepo babu yako huko, babu yangu kashazikwa siku nyingi. Lakini mama zetu sisi waliotuzaa ambao ni mama yao, kila mmoja akanambia nenda kasage hayo mahindi na wewe nenda. Yaani alikuwa hataki mtu abaki pale nyumbani. Tulibaki wajukuu tu. Alikufa kwa mikono ya dada yangu mimi ninayemnyang'anyaziwa. Lakini asubuhi yake yule dada akawa analia kwa sababu aliona ile miguu ya bibi imepoa baridi, ishaanza kunyauka. Mdogo mdogo roho. Na Mungu muombe akurahisishie roho itoke haraka. Unajua kuna mtu alikuwepo akisarifika ni mchawi sana kwenye kijiji cha nyumbani, sikitaji na kihifadhi. Alikwenda kukoroma sakaratul mauti wiki nzima. Watu wana kashakufa, kashakufa. Na kutetea ile shaanza kufungua jicho moja kwanza. Ya wewe sijafa, usipakazie sana. Kisha jicho la pili ana hema. Kesho Watu wanaanza kushona sanda, jamani kashavuta. Hebu msikilizieni, baadaye unakuta wewe sijafa sijafa sijafa, anaamka. Alikuwa mwanga huyo. Roho kutoka kwa vibaya, kwa watu wabaya, hili limesemwa ndani ya Qur'ani, wanaziati gharqan wanashitati nashta. Roho mpango mwingine. Mzee Adam roho yake ikaja kidogo kidogo, we ilivyofika tumboni njaa, wanasema raa thimarul janna, akaona sasa matunda ya peponi. Peponi kila tunda lipo, na hata ya duniani kwa nasi ya Qur'ani yapo. Kumathirun, mapera peponi yapo. Manjun, maembe yapo. Burtukal, machungwa peponi yapo. Tufahan, maepo kama ya sauzi huko yamejaa. Mauzun, hizo ndizi usiseme. Ananasi, sijui ni kila kitu kiko. Wa utubihi mutashabiha, matunda yapo. Alivyoona yale matunda, fashtahaha, akaingiwa na tamaa. Hii ni sifa ya kibinadamu, shahwa. Fatumia ilaiha, akaanza kufanya pupa. Hapo roho bado miguuni haijafika, yani huku kashapooza bado. Haya, kachukue sasa kama utaenda na miguu hapo. Ndio pale Allah asema khuliqal insan min ajal, binadamu ameumbwa na pupa. Yani kila mtu hapa ana pupa, yani ana tamaa, yani kila mtu ataka mambo yake yote ikiwezekana yawe leo leo. Sasa ukiona anachelewa ndo unajikuta unaiba. Lakini kama inawezekana nipate hela leo leo, nijenge leo leo, nimpate mke tuzae leo leo, na mke wangu tena muhindi nipate mtoto singa leo leo, mfano wake. Yatakuwa wapi hayo? Wenyewe wanasema tamaa ndo inaoleta maendeleo, lakini tamaa tamaa, mauti nyuma. Iwe na kiasi tamaa yako, kuwa na tamaa na kile ambacho ni chako. Basi roho ilivyokamilika mpaka miguuni, fa'atasa, akapiga chafya. Ukimwona mgonjwa anapiga chafya, nenda chukua jembe kalime, afi. Lakini ukimwona mgonjwa anapiga kwikwi, anza kupiga mapema, inna lillahi. Hiyo safari. Chafya ni alama ya uhai mkubwa sana. Cha, akapiga chafya. Na hadithi ya Mtume, inna Allaha yuhibbul utas. Utas, Mwenyezi Mungu anawapenda watu wanaopiga chafya, japo itaandamana na mafua, lakini Mungu anapenda na anaachukia wanaopiga miayo. Na Mtume anasema miayo atathaubu mina shaitan, miayo inatokamana na shetani. Ninavyokuambia maisha yote Mtume hajapiga miayo. Nikwambie kitu utaamini? Nikwambie kitu utaamini? Huu mwezi mzima sijapiga miayo. Tena si mmoja, sijapiga miayo. Na ukifikiria tu hapo inakuja sasa hivi. Kwa sababu shetani anakujaza hewa tumboni. Kwa hiyo ukishaanza tu Allahu bwana. Tena unamkuta saa nyingine ni mtu ni ustadhi anasomesha, ana hashia kama hii. Basi qala salama. She wewe bwana. Mie yusho hiyo. Miayo mashetani. Hasa ukiwa umepatwa na stroke. Mtu alokuwa na stroke vile viungo vinajaa afu vinauma. Sasa akipiga miayo kunauma sana. Kwa hiyo anamchezea kila saa, anatiwa miayo ili aumie. Mtu wa stroke anateseka sana. Alikuja mama mmoja ya Kiarabu, ishu yake miayo tu, kwamba shekhe, nipe dawa ya kuzuia miayo, kwa sababu kila saa afu analia hivi. Nikamwambia huyu shetani maluni huyu, na leo tunamtolesha. Tukampiga rukia, miayo ikaisha. Miayo ikaisha. Sasa we kitoto chako kidogo kinajazwa tumbo na shetani, kinapiga miayo, wewe unaanza kuwa mama kuwa mama. Sasa ndo nini hiyo? Laani ibilisi huyu. Kwa sababu hata wewe ukipiga miayo unachoka choka. Hata wale mtu unamkuta ukitaka kwenda kufanya khutba, miayo inaingia ili uwe kaslani, mvivu mvivu, vitu vikutoke. Kwa hiyo alivyopiga chafya akaambiwa qul alhamdulillahi yarhamuka rabbuka. Wewe sema alhamdulillah, Mola wako akurehemu. Basi Adam Akasema alhamdulillah. Aliposema vile, Mwenyezi Mungu naye kwa ufundi wake akakusanya roho zetu sote. Akaikusanya roho ya Osman Michael pale, ya Sheikh Saimu Gwao pale, ya Sheikh Omar Muhia pale, zote zikaja pale. Kisha akawaambia ambiuni bi asma'i haulai, nitajieni majina ya watu wale, nitajieni vitu hivi. Ikhtilafu nyingi, vilikuwa vitu vya jamadi tu, wengine nasema zilikuwa roho za watoto wa Adam. Nitajieni kama mnajua. Walitaja sasa, hatujui. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wewe una hekima kumleta huyo Adam, sisi hatujui. Akaambia basi msiendelee sana. Ya Adam rabbaika wa saidaika ambihum bi asmaihim, waeleze majina. Akasema ya Rabbi, maki Sayyidina Adam ni kama watu wa balagha, yani wanakupa hata kile ambacho hujaomba. Kabla sijaanza naanza na wao. Huyu si ndio Jibrili huyu alayhi salam, au sio wewe? Kanjuaje? Ambia ndio binadamu. Yani binadamu Mwenyezi Mungu alivyomuumba ana automatically ya elimu. Yani kuna baadhi ya mambo Mungu anamzidishia bila kuingia darasani kwa sababu asilia yake ni elimu. Si unaona mtu akiozeshwa mke, kaishi na wema, mridhishe mkeo, fanya hivi na vile. Lakini unamkuta mtu anamudu mkewe tena anakuwa kidume kweli kweli, mpaka yule mke anasema ah, wallahi mume wangu hakuna mwanaume aliyokuwa matatari kama wewe. Lakini hakuna kungwi alomwambia ukaanze hivi, umalizie hivi, utapiga fatha hapa afu hapa dua, tashkili itamalizikia hapa. Unakuta automatically tu mambo yenyewe yanajiongeza. Basi kila mmoja anasifiwa hivyo hivyo na mke wake. Hiyo elimu kakupa nani? Allah. Anakujuvisha yale ambayo ulikuwa huyajui. Allama al-insana ma lam ya'lam, anamjulisha mwanadamu asoyajua Allah. Adamu akataja vitu vyote vile. Hii sio elimu ndogo hii. Adamu akataja vocha, tena hivyo kwa matata akataja ya Tigo, ya kifurushi, ya Zanteli, ya nini, vyote akataja hivi. Ufikiri hii ni elimu ndogo? Ndio maisha yanaendeshwa kwa asmaul ashya. Maisha yanaendeshwa. We ingekuwa hii elimu ya majina haijaja leo, wafanya biashara maduka wangeuzaje? Ingekuwa tokea asubuhi mpaka jioni unauza kitu kimoja tu. Maana wewe anayekuja kununua sabuni haijui, kwa hiyo mnaanza kutafuta duka zima. Kile kitu kinateleza, kikoje? Kumbe kipo kwenye makabati juu huko. Unataka pini haijulikani, lakini wewe ukiingia tu, bwana unazo vocha? Nazo. Unataka ya Tigo au Zantel? Yaani anakuuliza majina 20. Amini nirushie kifurushi bana. Hayo majina hayo. Sio elimu ndogo. Akawaambia usjudu li Adam. Bwana usiendelee bwana. Tena alivyokuwa ana maarifa mzee Adam pale pale kaongeza, ya Rabbi, ngoja ngoja. Huyu mwanangu anaitwa Daudi mwana wa Aisha, mwanangu huyu. Maana alitaja mpaka ule umri, hadithi ya Mtume. Huyu mbona umempa miaka 60 ya Rabbi? Huyu akija duniani kama kaingia asubuhi jioni anaondoka. Muongezee. Malaika walikuwa siku zote hawajui chochote, wameshangaa tu. Bwana kichwa hiki. Mtu anaweza akasimulia visa hivi, jamaa na kumbukumbu kichwa kilikuwa hicho, tena sio kichwa, ilikuwa bichwa la mzee Adam. Asema huyu hapa muongeze, akasema basi. Nimuongeze ngapi? Hata 40 ya Rabbi. Ambia sawa. Basi tutamuongezea 40 iwe 100, lakini kwa sharti hiyo 40 tunakupa wewe babake, yeye ataishi ile ile 60. Asema pia si neno, mimi si babake bwana. Mimi si babake. Ndio maana ihtiyaji Musa wa Adam. Nabii Musa alipokutana na Nabii Adam alimletea tabu kidogo, ambia mzee umezidisha makeke yako, si ilikuwa tuzaliwe peponi sisi. Ushatutolesha, unaona sasa. Akamwambia njoo kidogo nikueleze, unajua kwa nini bwana? Kuna hekima yake yeye kutolewa huko. Si ile aya ilitangulia, nataka kumleta khalifa. Kwa hiyo kutolewa peponi sio udhalilifu. Kwa sababu matangazo yashatangulia kwamba aje kiongozi. Sasa kama asingetoka peponi angekuwaje kiongozi? Basi akasema jamani wote msujudieni.
Baadhi ya ulamaa wa tarehe wanasema walimsujudia fasajadul malaika kull, wote wakasujudu. Katika suratu Araf nafikiri, walaqad khalaqnakum thumma sawwarnakum thumma qulna lilmalaikati isjudu li adama fasajadu illa iblis. Na asili yake ni Adama. Hayo mambo ya tajwidi ya Sheikh Omar Muia hayo, huko hatuingii huko. Illa iblisa lam yakun minas sajidin. Sasa wote wamesujudu, Adamu anashangaa mmoja tu kasimama kama mlingoti ya sujudu. Mwenyezi Mungu asema ya Iblis, ma manaka alla tasjude. Na sijida hii ilikuwa vipi? Wengine wasema ilikuwa ni ile sijida kama sisi tunavyoswali. Sasa ilikuwa ni amri ya Allah. Wengine wasema ile sijida kama sisi tunavyoswali ile ni special kwa ajili ya Mungu. Ile ilikuwa kama kuinama tu hivi, Bwana heshima yako. Lakini kwa kifupi, sijida zilizoruhusiwa kwa viumbe ni hizi. Ziliruhusiwa kipindi hicho afu zimekatazwa. Ya mwanzo ndio hii ya malaika kwa mzee Adam. Ya pili ni ya mzee Yakubu kumsujudia Sayyidina Yusuf pamoja na watoto wake. Ndio ile tafsiri inni raaitu ahada ashara kaukaban washamsa walqamara, ilikuwa usawa raaituhunna li sajidin, lakini kwa sababu ndoto ililenga baadaye watakuja kuwa watu, ikawa raaituhum. Raaituhum, hii ni dhamiri ya vyenye akili. Sasa wambeleni huko, huwezi kumuita mzee Yakubu raaituhun, itakuwa raaituhum pamoja na familia yake. Tamam. Au kwa upande wa pili wengine wanasema sawa ya tendo la kusujudu vivyo hivyo. Ibilisi akasema khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Hii ni dharau ya wazi mimi kuambiwa nimsujudie kiumbe huyu. Juzi tu yalikuwa matope, udongo mweusi wa kuvunda, matope haya yanafinyangwa mtoto mdogo huyu. Leo mimi niambiwe nimsujudie? Mimi siwezi. Wewe nitakusujudia. Huyu simsujudii. Malaika walishangaa kweli, jamaa katakabari huyu. Mwenyezi Mungu akamwambia na kulaani kuanzia sasa, innaka anta rajim, utapata laana mpaka siku ya Kiyama. Akasema kwa sababu ya huyu hasidi wangu. Hata Adamu hajafanya, anasikia hizo hiwar, ambia sasa andhirni au undhurni, andhirni ila yaumi yub'athun, niweke mpaka kiyama, usiniue. Fabima aghwaitani, vile ulivyonipotoa mimi, angalia nitakavyompoteza huyu jamaa, nitampambia na kizazi chake mbele nyuma kulia, maovu ya kila sampuli. Mungu kumkubalia kutupa mtihani, akamwambia nitakuacha, lakini mwenyewe asema nitakaoshindwa ni waja wako wenye ikhlasi. Kwa mtu yeyote mwenye ikhlasi, Ibilisi hamwezi. Mwenyezi Mungu anambia ya Adam, sasa we Adam, embu sogea peponi hapo. Adamu akaingia peponi, akaoneshwa neema za Mungu, lakini akaonekana hana raha. Sasa hatujui ni yale mazungumzo ya fujo na vurugu au ni huu upweke. Mwenyezi Mungu mwenyewe akatambua huyu yuko peke yake, akampumzisha kidogo. Hapa kushotoni mwake pakatoka mtu mwenye mbavu nyingi kuliko zake. Mwanaume ana mbavu kama 7, mwanamke kama 10 na hivi. Akaja mtu anafanana na yeye lakini jinsia tofauti. Adamu alikuwa amefunga macho yake. Peponi hakuna kulala, maana kulala ni nisful mauti au ni akhul mauti. Basi ile kuamka nakutana na mwanamke mweupe Mwarabu safi. Akamwambia walima khuliqti, kwa nini umeumbwa wewe? Ambia litaskunu ilayya, wewe huna utulivu, nikukande nikuliwaze. Pale akaambia ya Adamu sukuna anta wa zawjuka aljanna, sasa ishi na huyu lakini kuleni kila kitu, wala taqraba hadhihi shajara. Hapa tutaweka nukta. Naona watu wa jikoni hata hawatuiti. Anasema ishi na mke wako peponi, wakula minha raghadan.